Mtazamaji wa Super TV, Yanga ni raha kweli kweli. Kama unashabikia timu zingine, I say una shughuli ndefu kweli kweli ya kupunguza mawazo yako. Niko na pambo la Young Africans ambalo limejitokeza siku ya leo, ua waridi kabisa ambalo Fiston Kalala Mayele akiliona tu nguvu mara mia mia zinarudi na kuhakikisha kwamba nyavu za Namungo zinatikiswa kweli kweli. Sister, mambo vipi?
Poa, habari.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Aziza, smile kweli kweli yani.
Yeah.
Unatokea pande zipi?
Mimi natokea Arusha.
Arusha. E bwana, safari ndefu kutoka Arusha mpaka Ruangwa.
Yeah, kabisa. Nimekuja kwa sababu naipenda Yanga.
Kipi kilikusukuma yani kutoka Arusha mpaka Ruangwa kuja kupata support ya wananchi?
Kilichonisukuma ni jitihada zao za michezo nini, yeah, that is.
Umekuja peke yako ama na wana?
Nimekuja na marafiki zangu.
Marafiki zako?
Yeah.
Unaipenda Yanga kiasi hiki?
Naipenda sana Yanga. Yaani naipenda sana Yanga, ndio.
Sasa kwa furaha ulionayo hii, Yanga akipoteza leo hali itakuwaje?
Mimi naamini hawezi kupoteza kabisa, hawezi kupoteza.
Mchezaji gani anakukosha zaidi?
Mayele na Feisal.
Bwana, hebu ambie neno moja Mayele na Feisal kupitia Super TV hivi sasa kabla dakika 90 kuanza.
Mayele na Feisal nawapenda sana, napenda jitihada zao, wanajitahidi sana uwanjani. Yaani wamenimotivate nikatoka Arusha hadi Ruangwa kwa sababu yao. Nawapenda sana.
Yanga imekukaa Dakika 90 unazungumziaje?
sana, imenikaa.
Maana ni kwa mara ya kwanza Young Africans anaenda kucheza majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Majaliwa Stadium.
Kwa dakika 90 hizo mimi ninachoamini ni kwamba Yanga watafanya vizuri kabisa na tutashinda.
Uhakika?
Uhakika kabisa, 100%.
Bora, yani mbona kama una uhakika sana kutokana na Yanga anavyocheza ama vipi?
Ya, Yanga wanacheza sana, wanajitahidi kushinda ni lazima. Ya Namungo hamna kitu, hamna wachezaji Namungo.
Kwa hiyo kwa upande wako leo umekuja kuangalia Yanga ama kuishangilia Yanga?
Nimekuja kuishangilia Yanga maana lazima waondoke na ushindi.
Mimi nitautafuta uje baada ya dakika 90.
Nitafute kabisa, nitafute.
Hivi Yanga ikitokea kapoteza unarudi rudi vipi Arusha na palivyo mbali?
Hawawezi kupoteza. Mpaka nimetoka Arusha najiamini, hawezi kupoteza.
Basi sawa Bi Aziza, mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Okay, asante.
Yes, mambo vipi?
Fresh kaka, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Ndinje.
Juma Ndinje.
Yeah.
Kutoka pande zipi?
Matambalale.
Matambalale.
Yeah.
Bwana, hili vazi lako hili tuliiteje hili?
Ili vazi mimi mwenyewe leo nimekutana nalo asubuhi kwenye maeneo fulani hivi, afu mwenyewe nikalipenda kutokana na mazingira jinsi yalivyo, ikabidi nimchojoe mtu. Kwa hiyo nilivyokadiri, nilivyolijadili hili vazi, nimeona kama ni mbwa fulani hivi anaitwa mbwa mwitu. Kwa hiyo nikaona nikilipiga ile na ukatili ule wa Mayele basi mambo yataendana.
Mambo shata shata.
Mambo shata shata kaka.
Bwana, hebu tuambie mwanangu, burudani ipi hasa ambayo umeifuata siku ya leo katika uwanja wa Majaliwa Stadium?
Yaani kaka, nilichokifuata hapa Yanga kama Yanga yenyewe kwanza kuingia hapa ni jambo ambalo mimi nimefurahishwa nalo. Na kuna baadhi ya wachezaji kama vile alivyo Aziz Ki, Mayele, Feisal, Diarra na wengineo wote. Yani nilivyosikia tu wameingia Ruangwa hii, kabidi yani nifurahike mimi nije niwaone leo live.
Hii ni mara yako ya ngapi kuishuhudia Young Africans ikicheza Ruangwa?
Hii nafikiri ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah.
Lakini leo ni mara ya kwanza kucheza katika kapeti safi kabisa.
Kadi hii ni mara ya kwanza kucheza katika kapeti safi. Hizi game mbili zote zilikuja lakini hali ya uwanja haikuwa vile.
Unaenda kumshuhudia Aziz Ki kwa mara ya kwanza.
Naenda kumshuhudia Aziz Ki kwa mara ya kwanza.
Bwana, unajua burudani gani ulikuwa unaikosa siku zote kwa Aziz Ki?
Naifahamu. Kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha ni Aziz Ki kumuona kwanza amekunja ile bukta. Sawa? Afu ana ile mipigo ile ambayo sisi tukiangalia tu hivi kwenye TV tunaona kama mbona kama karibu, lakini naamini leo akipiga vile basi nitakuwa nimeona yani moja kwa moja kwamba mpiga kwenye 18 kwenye 6 au wapi nitakuwa nimeona.
Kwa hiyo leo macho yako yapepesi kabisa, utakuwa unajihakikishia kila tukio.
Hii ni live bila chenga.
Hebu waambie wana wote wanaokutazama sasa hivi kupitia Super TV kama mwakilishi wao uliojitokeza katika uwanja wa Majaliwa Stadium.
Naambia jamani, karibuni tufurahike na hii burudani. Yanga ndio imeingia huku kwetu Ruangwa. Kwa hiyo tuje wana Ruangwa tuipokee Yanga vizuri.
Kwa mara ya kwanza kabisa unaongea kupitia channel ya Super TV, unajisikiaje kuongea katika channel ya mashabiki wa Young Africans?
Yaani hiyo kaka najisikia fresh sana kwa sababu hata huko nilikotoka nilikuwa na ahadi ya kumbebea kuku Mayele.
Bwana.
Ila nimetembea kwenye mazingira ya kuku ambako anapatikana, nimekosa kumpata kuku ambaye nilikuwa kama na surprise kwa Mayele. Na nilisema nikifika kule moja kwa moja nitamwomba mwandishi wa habari niongee naye shida, nimkabidhi Mayele nini? Kuku jogoo yule.
Sema mambo sio mambo, ndio hivyo nimekosa kumpata Jogoo, ila Mayele atanisamehe. Ila mwenyewe nilipangilia kabisa leo nikaongea na mwandishi wa habari ili nimkabidhi Mayele Jogoo. Kwa hiyo imekuwa kama ndoto leo imetimia.
Akijaribika kitu yani, kumuona Mayele tayari ni furaha tosha kwake.
Yeah, ni tosha kabisa.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo huu wa leo.
Na yombea Yanga itoke na matukio mazuri, tucheze mpira safi ili tuongeze pointi zetu.
Bwana, shukrani sana.
Anashukuru sana kaka.